Mtoto wa maajabu. Dunia ilipata msisimko wa ajabu pale ambapo ilishuhudia mtoto mdogo Lamine Yamal akiipa msaada Spain na kuwa mabingwa wa Euro mwaka 2024. Ule msisimko sasa upo ndani ya nchi yetu. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu. Wachezaji wadogo wanaofanya maajabu uwanjani basi hufanya zile kazi za wanaume zisizo na kipimo cha kufanya mvulana. Na hapa wazungu husema a little boy became a man. Kama Ulaya inavyoimba majina makinda wao, hasa Lamine Yamal, hapa nchini sasa tunaweza kutamba na kuvimba, kwani tunaye mtoto wa maajabu aliyekuzwa kwenye mashamba ya miwa huko Morogoro, kisha akapelekwa jijini Dar es Salaam. Huyu ni Ladack Chasambi. Wakati usajili unafanyika, kila mtu alifahamu Simba imepata kijana bora sana. Hofu ilikuwa ataweza kupata nafasi ya kucheza. Kijana huyu amekuwa mpole na mtiifu kwa makocha wake. Walipompa nafasi, amewaonyesha yeye ni mvulana anaweza kufanya kazi za wanaume. Sio siri, Tanzania tulibarikiwa na makinda wengi sana wenye ubora. Bahati haijawa upande wetu na zaidi wamepotea. Bila shaka walikosa uangalizi mzuri, hawakuaminiwa, pengine pia walivimba vichwa pale walipopewa sifa kedekede. Sasa ni kazi kwao kwa wasimamizi wa Ladack Chasambi. Tayari mifano ya makinda waliopotea wanayo, na ni wajibu wao kumtunza ili sisi wagonjwa wa soka tuendelee kutibiwa na maajabu yake. Ladack Chasambi huyu ni mtoto wa maajabu. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Kwa heri.